Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Pamoja na Depo, japo kafunga goli lakini kaonesha ishara ya kuomba msamaha. Pacome na Young Africans kuna nani?
Kama ameonyesha ishara ya msamaha, labda anajijua kwamba labda nilikuwa sipo vizuri, kwa hiyo jamani nisamee kutokana labda nilikuwa nacheza vibaya. Na kama ameonyesha msamaha kwa kila kitu, yani kwamba tumpongeze, kwa sababu neno msamaha ni neno kubwa sana. Mtu yoyote akikwambia nisamee, pole, hiyo msikilize sana huyo mtu. Kwa hiyo kama amesema nisameeni, basi sisi tumemsamehe, na amesema kwamba kuanzia leo atatumbukiza kambani mechi zote zinazokuja. Hilo nalo tulishike, alisema tutumbukize, nitatumbukiza kambani. Kwa hiyo katika upande wa Pacome, yani mimi najisikia garaha kumwangalia Pacome anacheza. Kama sasa hivi ninavyomwangalia yule mtoto wa Wema Sepetu, jinsi alivyokuwa mzuri mashallah. Huyu Pacome, ukimwangalia Pacome, kama umekosa kumuona Pacome, mwambie Whozu, naomba nioneshe mwanao. Raha zingine hizo za Wema Sepetu Miss Tanzania. Unajua tunapozungumzia Wema Sepetu sizungumzii bla bla, ni amewakilisha nchi, ni Miss Tanzania. Sasa mimi namzungumzia mtu ambaye kama vile namzungumzia labda kama navyomzungumzia labda watu wa mbio, namzungumzia Philbert Bayi,
Kama Simba Sports Club. Kama Simba Sports Simba ndio timu ya kwanza kwenda kwenye michuano ya African Football League.
Namzungumzia labda dada Asha Baraka basket nani katika basketball pale, sijui netball, Asha Baraka.
Mimi mbona unisikilize? Mimi mbona unisikilize?
Yes. Na wataja watu muhimu.
Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kushiriki African Football League.
Namzungumzia kama Bibi Titi Mohamed. Na wazungumzia watu muhimu tena wanawake au nawataja Bibi Titi Mohamed,
Simba Sports Club.
Nataja wanawake hao. Rais Samia Suluhu Hassan ni viongozi.
Simba
Simba kafanya nini brother?
Simba Queen.
Simba kafanya nini? Angalia sasa. Una marage hivyo anatiwaga ndimu.
Simba Queens mabingwa hao.
Naona kama unatia ndimu kwenye marage. Ongea kitu cha maana bwana. Msiongee kama msitie ndimu kwenye marage. Mnaongea vitu, ongeeni vitu vya maana. Zungumzieni soka.
Bwana, mimi dakika 90 nimemshuhudia kijana Junior ananifichia Mudathiri Yahya Baksi pamoja na Maxi Mpia Nzengeli.
Baada ya kuzungumza
Kawaficha kaweka hapa kwenye kikwapa.
nani?
Anatembea nao kijana.
Nani? Sasa kama beki anamficha mshambuliaji, hiyo si kawaida hiyo.
Kijana kaniwekea hapa.
Kwani hiyo ndo story sasa ulokuja nayo. Mudathir Lucas anapiga simu, kwani ukimficha si ndio story sasa? Hiyo sio story.
Kama alivyosema Julio.
Hebu ongea maneno ya maana.
Kama alivyosema Julio.
Kama ningekwambia Julio hapo ningekutia makofi.
Hajatutoboa.
Julio angebwana unamwaje Julio angekutia makofi. Ongea kitu cha maana cha soka. Hebu muangalie kwanza Pacome Zouzoua leo, jinsi alivyokuwa anachanganya watu kama karata anavyofunga yale magoli. Huyo ndo Pacome Zouzoua. Hebu muangalie Djigui Diarra anavyofanya save. Mnasemaga kwamba hakuna save, sio Diarra anacheza na mechi. Hebu angalieni save anazozifanya Djigui Diarra leo. Unaona save kabisa kwamba huyu ndio goalkeeper bora Afrika. Mnamuona kabisa Diarra anavyofanya. Hivyo ndio vitu vya kuzungumzia. Msizungumzie vitu ambavyo vya kijinga jinga. Bwana, nikuulize kitu kimoja. Hivyo unamfuatilia Max Nzengeli au ni kwa sababu anachomekea mumjui?
Maxi Mpia Nzengeli.
Yeah. Au kwa sababu anavaa Kikristo ndio amumjui?
Mchezaji wa kawaida tu.
We! Usiseme mchezaji wa kawaida. Max Nzengeli mwangalieni kwa jicho la tatu. Max Nzengeli ni kizazi ambacho hapa kijawahi kutokea. Max Nzengeli kila uwanja unapoona hatua imeguswa katika ile chake ya uwanja au katika nyasi za uwanja, Max amegusa. Max Nzengeli ukimwachia akimbie kutoka hapa umnyoshe, anafika Morogoro ama anafika Tanga, jinsi anavyocheza uwanjani. Kila sehemu ya uwanja Max anafika. Hebu mzungumzieni Max, huyu huyu Max mpeni hata zawadi. Kuna watu walishindwa kumpa Aucho zawadi, hata mchezaji bora wa mwezi. Sasa hili lisiende kutokea kwa Max Nzengeli. Ni mchezaji ambaye ni katika ligi yetu, ni mchezaji ambaye wa kulinga naye. Kitu kingine walichokosea Kongo ni kumwacha Max Nzengeli. Basi walichokosea Kongo.
Kongo hii ya World Cup.
Hii Kongo imecheza na Ureno jana, na kwamba mimi naongea habari za World Cup, yes, of course.
Hii ya moja moja.
Naongea
Max akatie miguu yake pale.
kitu hicho ndo walichokosea tu, kumwacha Max Nzengeli.
Na wanaume pale.
Max pia ni mwanamume. Max ni mwanamume.
Max na Mpanzu ni heri Mpanzu kuliko.
Jamani nyie bwana. Mpira alikuwa anacheza Max, kama ndo angekuwa anacheza Elie Mpanzu, angibinuka mikachu na maini angidondoka. Angibinuka mikachu na maini angidondoka. Mpira anaocheza Max Nzengeli ni mpira mkubwa. Huu mpira nyinyi msizanie wa kitoto, ni mpira mkubwa anaocheza Max. Kwa hiyo mimi nasema kwamba watu wa tunzo, watu wa kuangalia takwimu, Max Nzengeli ondokeni naye.
Itoshe na kusema ya kwamba Simba Sports Club mkiiona kileleni basi mjue Young Africans bado hajacheza, na mkimwona Young Africans amecheza dhahiri mjue ya kwamba Simba Sports Club tayari yuko ameshacheza.
Namalizia neno hili kwamba mkimwona Simba yuko kileleni ni sawasawa panzi katika ganda la kisamvu, muda wowote anaruka. Malizia hivyo.
Haiwezekani.
We
Simba imefanya makubwa kwenye ardhi ya Tanzania.
Imefanyaje kubwa lipi alilofanya? Hebu niambie.
Basi naanza kukutajia. Simba ndio timu ya kwanza kutoa mwelekeo wa vilabu kutokea ardhi ya Tanzania kwenda kucheza michuano mikubwa, nikiwa na maana hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Jibu ni kweli ama si kweli?
Si kweli. Hasa nakwambia Yanga ndio klabu ambayo imecheza fainali ya shirikisho ya kwanza.
Sawa, hujajibu swali langu. Simba ndio timu ya kwanza 2019 kuonesha mwanga wa vilabu kutokea ardhi ya Tanzania kwenda kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kama alicheza tuambiwe amerudi na nini? Unaweza wewe sikiliza nikwambie, unaweza ukawa wewe mtoto kwenu kwenye familia yako, ukawa wewe ndio mtoto wa kwanza kutoa chumba hapa kwenda kupanga Buguruni. Alafu mtoto wa mwisho ana bonge la gorofa Masaki. Haya sasa una akili kwenda kupanga Buguruni.
Wa kwanza alishaonesha njia ya kutoka.
Alafu sasa amerudi kule.
Baada ya mtoto wa kwanza kwenda
Nikwambie kitu. Sikiza nikwambie, unaweza kuondoka nyumbani ukarudi baada ya miaka mitatu ukarudi ya kupanga tena, naomba chumba changu nikae. Umeshindwa maisha. Sasa ndio umefanya nini? Mifano mingine sio hai, tuendelee na maisha. Tuendelee na maisha mengine.
Bwana, dalili za ubingwa bado vipi?
Yanga bingwa.
Ule mtego ambao Simba wanasema bado wameuhifadhi, bado wako nao wanasema.
Yanga bingwa, mechi zinazidi kupungua, bado mechi hizi tatu. Na waliowatuma wote tushamalizana nao.
Kweli.
Mechi ya mwisho, mechi inayofuata tunacheza na TRA.
Wanasema tayari tena hamutaki tena uwanja wa KMC.
Hiyo sio shida zetu wala sio shida zao. Simba ndio timu ambayo nakwambiaga kila siku, Simba ndio timu ambayo inamsumbua Mungu. Wewe unafuatilia mambo ya watu ya nini? Fanya mambo yako, mbona unamsumbua Mungu?
Simba ndio timu pekee
inayomsumbua Mungu. Haya mambo ya Yanga yanamhusu nini? Sisi kwa makoto, wewe inakuhusu nini? Tuache sisi tukienda Mwanza sisi, Singida sisi, wewe inakuhusu nini? Simba nakwambia kila siku baada ya iombe mechi zake ishinde, inaomba na sisi tufungwe. Ni kumsumbua Mungu maskini, ni kumsumbua Mungu. Mimi kama ni Mungu, Simba yote naingiza motoni. Hujanisikia? Tatizo unaongea kuna kula scream. Mimi kama ni Mungu, Simba yote naingiza motoni. Kwa sababu inamsumbua Mungu na inakufuru.
Kituo cha kinachofuata ni dhidi ya Azam FC kwenye michuano ya CRDB. Mnawaambia nini Azam FC?
Kabla ya Azam nawaambia kwanza mashabiki wa Simba, michezo ya kurusha chupa, hivi vitu vya vizuri hivi visikilize. Sisi mashabiki kurusha chupa na kuwatukana maamuzi sio kazi yetu. Sisi kazi yetu ni kushangilia na kuzomea timu, lakini sio kutoa lugha za matusi kwa waamuzi. Viwanja sasa hivi ni vidogo, ukiongea neno la matusi linamgusa yule, ni mzazi wa mtu, unakuwa unamkosea. Matusi hayajengi, matusi haya nani, sio adabu nzuri. Nimeona mashabiki wa Simba wanamtukana mwamuzi matusi ya nguoni hii mechi juzi nilienda KMC, na nimeona mashabiki wa Simba wanampiga chupa refari. Hivi ni vitu unaweza kaua mwamuzi. Sisi ligi yetu hatupo hivyo, ndio maana ligi yetu imepanda renki kuwa ligi ya 4 barani Afrika. Kwa hiyo sisi tucheze kama vile ligi yetu ya 4 barani Afrika, na ambayo ligi yenye nidhamu na heshima. Matusi sio kazi yetu.
Na kwa Azam FC kwa kumalizia
hii mechi ya kesho kutwa CRDB, lolote liwe inshallah.
Inshallah, shukrani sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.